Habari zenu wapendwa, kama wewe ni mgeni katika kipindi hiki, usisahau neno subscribe, kulike, kucomment na kushare ili uendelee kujipatia mambo mbalimbali, pia uendelee kujifunza vitu mbalimbali kupitia hii channel. Leo nimekuja na mada ambayo inahusu siri ya pochi nyekundu. Kama tunavyoweza kuiona hapo pochi yetu na tunaweza kuonekana vizuri sana, ni pochi nyekundu. Sasa utaweza kujiuliza ni kitu gani ambacho nimekuletea siku ya leo ili uweze kujua siri ya hii pochi nyekundu. Cha kwanza kabisa, hii rangi kiasili inaleta ulinzi. Yaani kama ukihusisha mambo ya pesa, basi hii rangi inahusisha mambo ya ulinzi katika pesa. Pia inaleta mvuto na kuvutia upatikanaji wa pesa. Kwa hiyo kama unafanya shughuli zako na kipato chako, mara nyingi sana hii rangi inaleta ulinzi katika pesa zako. Utafanyaje basi ili kuzilinda hizo pesa zako? Cha kwanza kabisa utatafuta wallet au pochi, kipochi chochote ambacho kina rangi nyekundu kama hivyo. Utachukua noti ya kulingana na nchi yako, kama wewe ni Mtanzania, kama wewe ni Mkenya, kama wewe ni Mganda, kama wewe ni mtu wa nchi yoyote, basi utatafuta hela ambayo ni kubwa katika nchi yako. Kwa mfano kama sisi Tanzania hela yetu kubwa, kwa hiyo utaweka hiyo shilingi 10,000 yako katika pochi. Kuna mwingine anaweza kaniuliza, mimi Lady Sasty sina hiyo shilingi 10,000. Basi fanya hivi, tafuta hela yoyote ya noti ambayo unaweza katika hiyo pochi yako. Hiyo ndio mlinzi katika hicho kipato chako ambacho unaingiza kila siku. Utaweka kama inavyoonekana hapa kwenye picha yetu vizuri kabisa, na utaenda kuweka chini ya mto. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa unazilinda pesa zako vizuri barabara, na pia utakuwa unafanya zivutike. Kwa hiyo kama utafanya kipato chako cha kila siku popote kilipo, kitakuwa kinalindwa kutokana na hiyo hela ambayo, hiyo pesa, hiyo fedha ambayo umeiweka chini ya mto. Utafanya hivyo, utaweka tu chini ya mto. Kwa hiyo huo mto utakuwa ukiutumia wewe hapo kulala. Hakuna shida kwa kufanya hivyo, utakuwa umezilinda pesa zako na pia utakuwa ukizivuta pesa. Hakuna sehemu yoyote ya kuvuta pesa kwa miujiza. Hakikisha unafanya kazi ili uweze kupata kipato chako cha kila siku. Pale unavyokipata ndo utapoweka hii hela itakuwa inavuta wateja ili kupata hicho kipato chako. Pia itakuwa inalinda pesa zako watu wabaya, itakuwa inalinda pesa zako na watu ambao wana majicho ya husda na roho za kishetani. Hakuna atakayeweza kuzishika pesa zako au kuzivuta au kuziiba kwa namna moja ama nyingine, pale tu ambapo utaitunza hii pesa yako katika pochi nyekundu na kuiweka katika mto wako. Najua hii ni siri ambayo hujawahi kuisikia, lakini umeipata leo katika hii channel ya Lady Sasty. Usiondoke bila kusubscribe kama wewe ni mgeni na bado hujasubscribe. Kama ni mwenyeji, endelea kuwa na mimi, uendelee kupata vipindi vingine. Endelea kutembelea channel ya Lady Sasty, uendelee kujifunza mambo mengi zaidi. Nawakaribisheni na nawakaribisha tena katika video zingine. Asanteni na karibuni.